Kuna mwanamke yeye ameniambia uzazi wake wa mpango ambayo yeye huwa anatumia, huwa anapanga uzazi kutumia kopo. Maana yake hapa naweza nikakutafsiria vizuri, huwa anachukua pedi zake zile ambazo ametoka kutumia wakati ambayo yupo period, anazichukua anaziweka kwenye kopo alafu anazificha. Sasa dada yangu ambaye unatumia huu mchezo, basi tambua ya kwamba siku kopo hilo litakapopotea, basi tambua wewe ndio itakuwa mwanzo na mwisho kuweza kupata ujauzito, kwa sababu unapokuwa unachukua pedi zako unaweka kwenye kopo huwa unajifungia uzazi mwenyewe bila wewe mwenyewe kujua. Japokuwa unaona kuna siku ambazo unaweza kushiriki tendo la ndoa na mwanaume mkafanya kabisa, hauwezi kushika ujauzito, lakini kopo hilo litakapopotea, jua kwamba ndio moja kwa moja wewe kufanya nini, kupata ujauzito, kwa sababu unatakiwa kutumia njia tu za kawaida. Kuna namna ya kutumia kalenda. Hii ni rahisi sana na inaweza kukusaidia kuweza kupanga mzunguko wako vizuri na kuweza kujua kalenda yako vizuri na kuweza kutimiza malengo yako. Unaweza ukanitumia neno "nifundishe namna ya kuweza kutumia ujumbe" katika comment section, alafu mimi nitakujibu, nitaweza kukuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukatumia uzazi wa mpango kutumia kalenda bila kutumia vitu vyovyote ambavyo vinaweza vikakuathiri.